Watu wameacha kushangaa sasa ya Nduta. Mambo ya Nduta kunyongwa Vietnam, watu wameipause kuishangaa. Saizi watu wanashangaa huyu mwalimu anatoka Elgeyo Marakwet. Sijui kama mmeona hiyo trending yake. So, kuna huyu teacher anaitwa Abraham Kipruto. Anatoka pale Elgeyo Marakwet. Shule fulani inaitwaje? Inaitwa Cheptarit Primary School. Na huyu mwalimu mwenyewe ni wa JCC. Au walimu wa Junior Secondary. So, huyu teacher story iko hivi. Nasikia huyu teacher alijiua kwa sababu ya betting. Alikopa loan ya 900,000. Akaeka yote kwa kandege, kwa Aviator ikapuruka pyu. Na ilikuwaje ifikie hapo? So huyu mwalimu inasemekana alikuwa anachezanga Aviator na pesa kidogo kidogo, alikuwa ana bet na tu pesa kidogo kidogo ana win. Unaona? Akashikwa na ile tamaa akasema, ai, sasa kama naweza bet na 100 nicheze nicheze nikule 3,000. What about ni bet na milioni 1 nikule milioni karibu 30 na kitu. Mara moja. Na akapiga hesabu yake, akachora, akakaa chini, akaandika, akaona akope milioni 1. Unaona? Lakini bahati mbaya hakupewa loan ya milioni 1, akapewanga loan ya 900,000. Na akaambia bibi yake, mimi nimekopa pesa, nataka kufanya nini? Kujaribu aka kandege, kwa sababu naikulanga mimi join kula sana, huwa naikula. Nataka nijaribu na hii 900 tuomoke mara moja, niache hata hii kazi ya walimu, tufungue biashara, tufanye shughuli zingi, maana mimi nimechoka kuamkanga asubuhi. Bibi yake akamkataza. Bibi akamwambia hapana, hii mambo ya betting ni risk. Yesu umekuwa ukikula, lakini usikope pesa uweke wapi? Kwa Aviator. Jamaa akakataa, akakasirika. Nani wana mwanaume mgani wanasikizanga wakati anaona my nini ni right? Mwanaume mgani? Hakuna mwanaume anaonanga mimi niko right. Huyu mwanamke hataki niomoke. Akachukua hizo do akaeka kwa kandege. Guess what guys? Inasemekana at the first alisikiza sauti ya bibi yake venye ilikuwa inamwambia kidogo, akaona hey, na yenyewe this woman anaweza kuwa na kitu anasema. Akacheza na pesa kidogo, akakula. Akaweka kapesa ingine tena kiasi, akakula mpaka akafikisha 100,100. So ikakuwa kwa akaunti yake inajaa ngapi? Mita. Akaona hapana. Sasa si ndio hii ndoto imekuwa? Nilitaka ni beti na milioni 1. Ndio hii imefika. Nimecheza ya kwanza, ya pili nimekula. Wacha niekelee. Akaekelea mita mzima. Sema ndege kuguruma na pilot akapata ajali sayo sayo akakufa. Piu! Aviator ikazima na zero, zero, yani hata ikusonga emali anaweza toa. Huyu teacher anaitwa Ibrahim Kipruto alikuja akapigwa na stress hiyo masaa, akapigwa na shock, depression, pressure, nasikia ilisomea 250. Pressure ilipanda juu. Watu wangu. Yaani angekuwa ni kiinjini ya gari ingelipuka pa, ibust. Kichwa ilivimba, nywele zikaamuka hivi kama za dogi juu ya pressure. Jamaa ndio huyo akaambia bibi yake, sasa mimi limefikia, nataka ufanye hivi, ulee watoto vizuri, wewe lea watoto vizuri. Sasa hiyo bibi ajui kama jamaa alibeti na hizo pesa. Akaanza kuongea zile maneno unasikianga, unajua kuna maneno mtu anaongeanga unaona, ai, hizi statement za jokes, hizi ni serious. Hizi ni zile the last statement. Bibi akatoa simu akapigia familia, hey we, ndugu yenyu ako hivi na hivi, kuna vitu anaongea i make sense, kuna vitu anaongea mbaya. Na sijui kama amebeti kwa sababu alikuwa anataka kubeti na pesa alipata za loan na nilimkataza. Ebu pigieni simu muongee. Kupiga ashiki na ametoka kwa boma mbio. Ikabidi mbio waanze kutrack huyu jamaa ako wapi. Unfortunately walimpata kama amededi. Walimpata kama ashakufa juu ya betting. Na sasa unasikia ukiambiwa bwana, we, betting ni hatari.
Wakenya wengi wamekuja pale kwa mtandao, Wakenya wengi wameenda kwa hizo page wakisema,
Tukiwanukuu wale walikuwa kwa comment section wakisema, kama Boaz Keep akisema, "Guys, I try to avoid betting by all means possible. It is demonic. I was once a victim and it drained me too. I had won almost 1 million and when I tried to withdraw, nothing was in my wallet. 30 minutes later, I could not even see the money, and that is how I quit playing. Now I can only pity those who still play this game with the hope of gain more money." Mwingine anajiita Surgeon Brian anasema, "I was recently paid 8,000 after working at construction site 2 weeks ago. I risked it all on Aviator and lost right now I have nothing, but I am all good." Mwingine pia anajiita Ronald Ngetich anasema, "These are the consequences of life choice." By the way, ni life choice ya mtu mwenyewe, hujalazimishwa kubet. That's why wanasema mtu yote ana bet, usibetie pesa za rent ama pesa za matumizi. Chunga sana na betting bana, za kumaliza.
Lakini wakiongezea chini wakisema watu wachungane na betting. Wale tumebaki wamewarn watu kuchungana na betting. Don't bet, beti kuingia ukuwe so addictive. Hebu nikusomee some of the comment zenye watu walikuwa na comment about hii incident yenye imehappen.